Habari gani mwanafamilia mwenzangu, kama unakuwa unajiuliza ni sababu gani ambayo iliweza kupelekea mechi kati ya TRA na Simba kuweza kushindwa kuchezeka kwa siku ya leo ambayo ilikuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa tatu 2026, na mechi hiyo itapangiwa tarehe nyingine. Moja ya sababu kubwa ni uwepo wa mvua kubwa ambayo iliweza kunyesha katika jiji la Arusha, kama unavyoshuhudia hivyo katika hizo picha, ni jinsi gani inaonyesha uwanja uliweza kujaa maji na kufanya shughuli ya Simba pamoja na TRA mchezo huo kushindwa kufanyika, na ukaguzi uliweza kufanyika na kuweza kutumia sheria namba 1 ambayo iliweza kusababisha kuahirishwa kwa mechi hiyo, na tangazo la kuweza kuahirishwa kwa mechi hiyo liliweza kutolewa na kamishna wa mchezo ambaye alikuwa akiusimamia.
Anza kuona magodoro yakirudi japo yalipigwa marufuku.
Tazama jinsi hali ilivyokuwa uwanjani.
Lakini kwa uzoefu wako Kiemba, kabla sijaja kwa Ramadhan, maeneo ambayo tumeangalia mpaka hivi sasa, najua kwamba hapa kamshika mchezo wakiwa kuna mjadala unaendelea, lakini kwa uzoefu wako wa kuwepo uwanjani na mvua, ukiona mwamvuli vile bado mvua inaendelea kunyesha, uzoefu wako wewe, maeneo ambayo tumeonyeshwa bila magodoro au bila utaratibu mwingine, tunaweza tukacheza, na kama mvua inaendelea kunyesha kwa hali tulionayo hapa?
Yeah, yeah, yeah. Mm, mm, yeah. Mm. Na kwa kuangalia tu ni kwamba unaona maeneo ambayo mengi wanayakagua, unaona ni maeneo ya pembeni pembeni, na sio eneo unaona hapo wanaenda eneo la goli, na najaribu kuangalia ni eneo ambalo unaliona walau lina hali sio mbaya, kwa mujibu wa picha za video zinavyoonyesha, lakini maeneo ya pembeni ukiangalia hata wakiamua kurusha mpira huwezi kuona kama mpira utatembea. Kwa hiyo unaweza ukaona maeneo ambayo yana athari.